Zanzibar Maisha Bora Foundation ni taasisi iliyoasisiwa na mke wa Rais Mama Mariam Mwinyi. Taasisi hii imejikita katika kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta mbalimbali, hasa zile ambazo zinatoa huduma za afya, uwezeshaji kwa wananchi wote wa Unguja na Pemba. Tunatoa shukurani na pongezi nyingi kwa mwenyekiti na msarifu wa taasisi hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, mama yetu mpendwa Mama Mariam Mwinyi, kwa namna ambavyo umeweza kubaini changamoto zilizopo katika jamii yetu hapa nchini na hatimaye kuamua kujitolea kuwafikishia huduma za matibabu bure wananchi wote wa Unguja na Pemba kupitia taasisi yako hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Utoaji wa huduma bure za matibabu kwa jamii kupitia kambi hii ni sehemu ya kufanikisha huduma za afya kwa lengo la kujenga jamii yenye afya bora nchini na duniani kwa ujumla wake. Vile vile ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Ni wasihi wananchi kuitumia vyema fursa hii ili malengo ya utoaji wa matibabu kwa wananchi iweze kufikiwa. Ndugu wananchi, uendeshaji wa kambi hizi za matibabu ni kielelezo cha mfano bora wa dhamira njema walionayo viongozi wetu wa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ameweka kipaumbele cha kuwapatia huduma bora za afya wananchi wote wa Unguja na Pemba. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa namna anavyowatumikia wananchi kwa mafanikio makubwa na kuweka alama ya maendeleo kila mahala. Nawapongeza tena Zanzibar Maisha Bora Foundation kwa uongozi thabiti na jitihada za kweli katika kuleta mabadiliko chanya ya afya ya jamii. Natoa wito kwenu nyote kuendelea kutumia huduma za afya zinazotolewa na serikali na wadau kwa kuwa ni haki na fursa ya kila mtu. Tuendelee kushirikiana kwa karibu na kuunga mkono jitihada hizi muhimu kwa maendeleo yetu. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nawahakikishia mashirikiano ya dhati katika kuendeleza kuimarisha huduma hizi muhimu kwa jamii. Ndugu wananchi, napenda kuwakumbusha juu ya suala zima la kudumisha amani na mashirikiano na kushiriki uchaguzi mkuu ifikapo mwezi Oktoba, kuwachagua viongozi wetu ambao tutashirikiana nao katika kuleta maendeleo. Msikubali kutumika kuvuruga amani kwa maslahi ya watu wachache wasioipendelea mema nchi yetu.
Lengo kuu la programu hii ni kuona namna ambavyo tunaweza kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya za msingi zinazoongozwa na jamii yenyewe. Na sambamba na programu hii inaendana kabisa na Dira ya Maendeleo ya Zanzibar mwaka 2050 pamoja na malengo endelevu ya dunia ya Umoja wa Mataifa, yani SDGs, hususan lengo namba 3 ambalo linahakikisha maisha bora, maisha yenye afya na ustawi kwa wote. Kambi hii inakamilishwa kufikiwa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar leo hii. Kwa maana ya kwamba tumeshafanya kambi 4 katika mikoa mingine na hii leo tunakamilisha katika mkoa huu wa Kusini Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kambi hizo 4 zilizopita tumewahudumia takribani wananchi 21,900. Yaani tunakaribia kufikia lengo kwa kubaki kidogo tu, kwa sababu lengo la pilot program ilikuwa ni 25,000. Sasa tumefikia 29,000 na 21,900.
Katika kipindi hiki huduma mbalimbali za afya zitapatikana ikiwemo uchunguzi wa dalili za magonjwa mbalimbali, utoaji wa chanjo kwa watoto, uchunguzi wa saratani ya matiti na mlango wa kizazi, upasuaji mdogo, huduma za meno, huduma rafiki kwa vijana, uchangiaji wa hiari wa damu na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kambi hii ya matibabu ina malengo kadhaa ikiwemo kutoa huduma za matibabu ya afya kwa zaidi ya watu 5,000, Kupunguza viwango vya utapiamlo na vifo vya wajawazito, kuwezesha uchunguzi wa mapema na udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza na kupunguza ukatili wa kijinsia.
Kina mama tutapewa elimu ya mambo ya lishe, kuokoa watoto wa chini ya miaka 5. Udumavu sasa basi hauna nafasi. Mariam Mwinyi kaleta suluhu. Zanzibar maisha bora, maisha bora.